Katika Zaburi 37 mstari wa 21, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Kwa hapa tunaona katika sheria ya kukopa ya kibibilia kwamba maandiko yanatuambia kwamba ni dhambi mtu kukopa halafu asilipe. Mtu mwovu anaweza kulipa, lakini hafanyi hivyo, ana uwezo kabisa. Kibibilia unatakiwa kufahamu kwamba deni sio jambo la kawaida. Bila kujali kwamba inaonekanaje leo, deni sio kitu cha kawaida katika uchumi wowote, na haitakiwi deni liwe kawaida kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba watu wanapitia katika madeni na haikwepeki, lakini lisiwe jambo la maisha ya kawaida, lisiwe mtindo wa maisha, lisionekane kwamba ni kitu cha kawaida tu kuwa katika madeni. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kubali kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba inawezekana kwamba hatujaweza kuisikia sauti ya Bwana ipasavyo katika kila jambo. Nikisema sauti ya Bwana nina maana gani? Unaweza ukaenda dukani au sokoni kununua kitu fulani, na Roho wa Mungu akakwambia usinunue kitu hicho, lakini wewe hutaki kumtii, unanunua. Wakati mwingine anapita tu mtu na vitenge vyake, sauti ya Mungu inakuambia usinunue hivyo vitenge, si wakati wake sasa hivi. Wewe unachukua unasema nitalipa mwisho wa mwezi.